Matibabu ni moja kati ya mahitaji muhimu na yanayogharimu pesa nyingi nchini Tanzania kama ilivyo katika nchi nyingine duniani. Watu wachache ndio huweza kumudu gharama za matibabu huku wengine wakishindwa kupata huduma hiyo kabisa kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu. Serikali ya Tanzania imeweka utaratibu wa wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kuwa ni sehemu ya kifurushi cha ajira za kazi nyingi katika sekta rasmi, huku mfuko wa afya za jamii CHF ukitumika kwa watu ambao sio waajiriwa katika sekta rasmi. Hata hivyo, mpango wa serikali ni kila Mtanzania aweze kuwa na bima ya afya, na hivyo mchakato wa kupitisha sheria ya bima ya afya kwa wote unaendelea. Nimepita katika baadhi ya mitaa ya jiji la Dodoma, makao makuu ya serikali ya Tanzania, na kuwauliza watu wapo tayari kulipia gharama za bima ya afya kwa hiari.
Binafsi siko tayari. Mimi nimewahi kuwa na bima ya afya ile ya kulipia mwenyewe kwa hiari, lakini sikuona manufaa yake kwa sababu nilikuwa nikienda hospitali kutibiwa, gharama zote naambiwa nilipe. Kumwona daktari utalipia, dawa zile utalipia, karibu kila kitu utalipia.
Tuko tayari kuilipia kama itafanyiwa kazi na kuwekewa marekebisho kama ambavyo wametuahidi wao watendaji wa serikali. Ikiingia bungeni, ikitoka, ikija kwetu sisi, basi tutaanza kulipia kwa hiari. Hapa nilipo sina bima, sikuwa naona umuhimu wa kuwa na bima yenyewe.
Mimi cha kwanza sifahamu gharama ambazo bima za afya itatugharimu kwa kila Mtanzania, na naamini kwamba sio mimi peke yangu tu, kuna wananchi wengi ambao hawafahamu kuhusiana na mchakato huu. Kwa hivyo elimu iendelee kutolewa, tufahamu walau viwango ni shilingi ngapi, tuje tupime na viwango vyetu vya kipato ambavyo tunapata kwa kila siku, kwa wiki, kwa mwezi, tuone kama itawezekana, basi tutatoa. Kama itakuwa ni ngumu, basi itabidi tutegemee mifuko yetu pale ambapo tunahitaji huduma ya afya.
Mjadala mwingine kuhusu bima ya afya nchini Tanzania ni namna huduma za afya kwa watu wenye bima zinavyotolewa katika zahanati, vituo vya afya na hospitali, wengi wakisema kwamba hazikidhi matakwa ya watumiaji.
Mimi matarajio yangu kwa bima ya afya kwa wote ni kurekebisha zile changamoto ambazo zilikuwepo kwenye bima ya afya hii tuliokuwa tumeizoea. Kwa sababu unaweza ukaenda una bima yako ya afya lakini ukaambiwa kwamba kuna kipimo cha ugonjwa fulani unatakiwa ulipie, bima tena haitumiki, ama kuna dawa fulani huwezi, hazipo ndani ya bima ya afya. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zilikuwepo, natamani kwenye hii bima ya afya kwa wote basi zisiwepo.
Katika hili mimi nadhani wakati elimu ya msingi na sekondari ikifanywa kuwa bure, bora tulipe ada, lakini matibabu yawe bure, bima waiondoe tu.
Kwanza tumeaminishwa hii bima ya afya kwa wote itakuwa ina maboresho makubwa, na kwa sababu itakuwa ni Watanzania wote wanamiliki hiyo bima, maana hatutegemei tena uende na fedha kwenda kutibiwa, kwa sababu vipimo vyote tutapata kupitia bima, lakini pia dawa tutapata kupitia bima. Vinginevyo kama turejea kule kule kwenye mifumo ya kule kule, bima ya afya kwa wote hatuoni umuhimu wake.
Kulingana na serikali ya Tanzania, bima ya afya kwa wote itamwezesha kila Mtanzania kuwa na bima ya afya kwa malipo ya hiari, lakini Watanzania walio wengi wanahitaji maboresho ya utolewaji wa huduma ya afya, hasa kwa kuongezwa kwa vituo vya afya na hospitali pamoja na upatikanaji wa dawa.